Choka kombe, tunamwachia vipi mpinzani? Swala tu la muda Yanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na hivi tushatolewa kimataifa, hatuna cha kupoteza. Yaani humu ni bandika bandua, bandika. Leo umemwona Max Nzengeli, hujamuona. Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Djigui Diarra, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Israel Mwenda, Zimbwe.
Sijamuona.
Hicho ni kikosi kinaweza kaenda kacheza mechi nyingine leo leo. Achana na hao leo waona leo. Wangeenda kucheza mechi nyingine.
Kwamba kama kuna mechi nyingine kilikuwepo.
Nimekutajia kikosi ambacho kinaweza kikosi ambacho kimedraw na National Ahly hicho. Kikosi ambacho kimemfunga JS Kabylie hicho. Sasa akijacheza leo, unaanza vipi kuichambua Yanga ya leo? Hii Yanga ina wachezaji wengi na ina material nyingi, kwa hiyo ni swala tu la muda mambo kuanza kuclick. Swala la muda.
Ni swala la muda.
Swala la muda.
Lakini unaposikia Oura, pengine wewe una kitu gani kinakujia unapoelekea Machi 1?
Ni mchezaji machachari tu, anakimbia kimbia, hajui nini anataka. Ana ligi, ana magoli mangapi kwenye ligi?
Anayo tu klabu bingwa.
Ana magoli mawili klabu bingwa. Sasa magoli mawili ameyafunga Depu kwenye dakika 10 klabu bingwa. Yeye amecheza michezo mingapi klabu bingwa? Tu kwa kweli. Depu dakika 10 kafunga magoli mawili kwenye mchezo wa JS Kabylie. Dakika 19 alifunga magoli mawili zidi, ilikuwa ya timu gani? Ilikuwa Mashujaa eh? Zidi ya Mashujaa. Sasa Buba kipindi cha kwanza kafunga magoli mawili ndani ya dakika 16 sijui 14. Sasa namuongelea vipi mshambuliaji ambaye kwanzia amesajiliwa kwenye timu yake ana magoli mawili tena huko huko ambapo washatolewa?
Kwa hiyo Simba kama wanajitekenya wenyewe.
Bana, hakuna mchezaji wa kunitishia pale. Yaani mchezaji at least kidogo kwenye dabi ambaye alikuwa anatiatia wengi ni Kibu Dennis. Na sasa hizi hayupo. Kwa hiyo ni mambo, yani mambo bulbul.
Kwa nini mnasema Kibu Denis? Wengi wanasema Kibu Denis ameondoka, basi hakuna dabi ambayo watashinda watani.
At least ndo alikuwa anawapa uhai kwenye dabi. At least kidogo ndo alikuwa anawapa uhai kwenye dabi. Sasa akashaondoka, wewe unadhani nini kinafanya? Ila wewe bwana. Yaani wewe kwanza wewe mchezaji, mimi nashangaa kwa nini anacheza kwenye,
Wao wanakuambia kama under 17
ukiona Chama kwenye timu yako anacheza dakika 90 hana mbadala, ujue timu yako ni ngumu sana kushinda ubingwa. Hapo Singida yenyewe alikuwa hachezi dakika zote 90. Wao hawana mbadala. Sasa serious Clatous akiwa tu kwenye prime yake, nyinyi ni mashahidi, hajawahi kuwaka kwenye dabi ya Kariakoo. Akiwa yule Chama ambaye sijui Chama Morrison Miquissone hajawahi kushine kwenye dabi ya Kariakoo. Sasa huyu Age Go kweli jamani ndo mnamtegemea kwenye dabi ya Kariakoo? Huyo prime tu ambaye ametoka ameenda Berkane, amerudi Berkane, amerudi hapa Tanzania. Kwenye dabi alikuwa anakata ringi mapema, makocha anamfanyia sabu. Leo hii ameshakuja kutumika ndani ya kikosi cha Yanga, ameenda kutumika Singida Black Stars. Anarudi tena upande wa pili anacheza dakika zote 90. Unamuongelea Chama kwenye dabi. Na atakuwa mtu wa kwanza kuwaponza kwenye dabi. Kwa sababu nimeona akianzaga anamaliza mechi. Kwa hiyo akianza kwenye dabi, ujue tayari Chama amewaingiza wenzie kwenye mfumo wa Yanga Afrika.
Hao ndio yale kuhusiana husika, anambia duka lile.
Na hizo kauli utazisikia sasa very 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 soon.
Sasa shida inakuja ule uduka nani alimtumia kama duka?
Ngoja kwanza. Yaani hiyo kwenye dabi unajua tuna magoli yetu mawili very targeted. Hao ni magoli ambayo kocha anawafundisha wachezaji kwenye mazoezi. Jamani, nendeni kachezeni moja mbili. Unajua ni magoli gani? Tunataka goli la kwanza achome Nixon Clement Kibabage. Lawama zirudi bwana hii familia. Alafu goli la pili katika ushindi wa magoli mengi ya Yanga, kwa sababu sioni kama goli mbili zinatosha kwenye dabi. Afunge mchezaji wa Yanga achome kwenye box Clatous Chota Chama, mchezaji wa Yanga aje ukuhamishe kwenye nyavu. Sasa anapofunga au anapojifunga au anapochoma ndio utasikia kelele, bwana huyu familia kapigiwa simu saa 8 za usiku asimamishwa, na sababu mwanzoni walimwambia mtu fulani ni duka. Kwa hiyo hawa ni kama marage ya Mbeya, wanaiva haraka au kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Ni swala la muda. Alafu dabi mbona ni mbali? Mimi siwaoni kama wanafika dabi bila kupoteza mchezo kwenye ligi.
Wana michezo miwili wao.
Siwaoni hii save.
Na Prison lakini pia na Dodoma.
Sasa hizi si tukilingana tukicheza michezo sawa wanakuwa tumewazidi alama 3. Sioni mazingira ya Yanga kwenda kwenye dabi akiwa amemzidi tu Simba pointi 3. Naona kama sio 6 kuna pointi 4.
Atapoteza mbele ya nani?
Si mechi mbili zinakuja za ligi. Trust me, hizo mechi mbili za Dodoma hawapati alama 6. Save hii, mechi mbili za Dodoma zinakuja hawapati alama 6.
Nini kinakuaminisha? Nini kinakuaminisha KEVO?
Sasa si hawana timu, nini kinaniaminisha kati hawana timu? Hawana timu, sioni wakipata alama hizo 6 mpaka kwenye dabi ya Kariakoo. Unaenda wapi? Njoo.
Umao mkorofi.
Umeona? Fuma ukiondoka. Jamani, tunaongea nini tena? Hii ni mechi ndogo. Unajua hizi mechi, ngoja, unaona hizi mechi za FA sio Katika mizunguko sasa hivi huwezi ukazizungumzia.
Na wewe una JKT ambaye anakusumbua sana KKT.
Jana mwenyewe umeona kocha wa Greenland anakuambia wachezaji wake ni wakulima. Sasa hizi mechi ziko bado kwenye level ya unacheza na wakulima, unachambua nini? Jamani, tumeshaongea sana. Yanga tumecheza na timu. Yaani Dar es Salaam sasa hizi ukiuliza timu tano kongwe na bora, hauachi kuisikia Cosmo. Cosmopolitan, mimi nazaliwa naikuta. Yule babukaji unayemuona Agrey Morris wametoka na Cosmopolitan ndo wakaja Azam FC. Kwa hiyo tumecheza sisi na timu nguli dume kweli kweli. Ogopa timu inajengwa Kariakoo. Sisi tumecheza na timu kweli ya mpira. Yaani tumeshinda magoli mawili kihalali. Wewe umeona leo mkuu wa mchezaji alikuwa hana fitness. Leo umeona mabeki wanaanguka anguka, lakini jana wale wafuga senene kule Isamuyo ulikuwa unaona kabisa hawa kweli wakulima, na kocha wao akaja akaprove kabisa akasema wachezaji wake wengi ni wakulima. Kwa hiyo sisi Yanga tumefurahi, tumeshinda mbili dhidi ya timu ngumu hapa FA. Sasa ukianza kusema jana wewe ulishinda tatu, ulishinda tatu dhidi ya wakulima. Kocha akashasema ni wakulima na wafuga senene Bukoba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeshinda goli mbili dhidi ya timu kweli ya mpira na sio timu ya wafuga senene wala wakulima.
Hivyo nini kimewafanya Young Africans kupeleka mechi Zanzibar ya dabi?
Sasa mechi kwanza ni ya bodi ya ligi kuu ya Tanzania. Usitake kutengeneza mazingira kwamba ikaonekana sisi ndio tumetumia ukorofi kupeleka mechi Zanzibar.
Nyinyi ndio mnachagua uwanja kwa sababu nyinyi ndio wenyeji.
Tarehe moja wenzetu Waislamu wana mashindano ya Qur'ani ambapo itabidi wafanye mashindano yao na baadaye wapate iftari yao uwanjani. Sasa mtakubali dabi icheze saa 3 usiku?
Kwa nini tusikubali?
Hamwezi mkakubali. Alafu hata sisi binafsi hatuwezi tukakubali. Kwa sababu saa 3 usiku tayari ni siku nyingine imepinduka. Sasa tunakubali vipi kucheza? Yaani kukubali kucheza dabi saa 2 usiku hapa da, ujue lolote jambo linawezekana. Tunashukuru bodi ya ligi kwa sababu ni sikivu na huu mchezo ni wa kwetu Young Africans wa nyumbani, na Zanzibar ni sehemu yetu ya kujidai, Guantanamo Bay. Kwa hiyo ni swala tu la muda kwenda Zanzibar. Sasa ukiona Zanzibar ni mbali, fanya mambo kama Biashara United. Biashara United waliona Mbeya ni mbali kwenda kucheza na Mbeya City, wakaamua kujivua. Kwa hiyo ukiona kwa nini Yanga wameipeleka mechi ya dabi Zanzibar, fanya Biashara United, Yanga apewe alama 3 na magoli 3. Otherwise mechi iko pale pale Guantanamo Bay na kitapigwa na tutashinda. Cosmo hao wanaondoka zao. Hao timu kweli unajua ni timu miongoni mwa timu zenye majengo Kariakoo.
Wanaondoka.
Jana watu wamecheza na vichimba viazi.
Chimba viazi tena.
Kocha wao kasema ni wakulima. Sasa kocha anayeshinda na wachezaji ambao amesafiri nao amekuja nao kucheza kwenye mchezo ule, anakuambia wachezaji wake wengi ni wakulima. Mimi ni nani sasa? Yaani labda nianze kwa category, ni wakulima wa viazi, wakulima wa nini, wafugaji wa senene. Maana timu yenyewe inatokea Bukoba. Bukoba na mpira wapi na wapi? Bukoba timu ni moja tu, Kagera Sugar, na ishashuka daraja. Kwa hiyo tunashukuru tumepata ushindi kwenye timu kweli ya mpira wa miguu na sio wakulima.
Buba mpira mguuni upo au ndo kabahatisha?
Sasa wewe Buba amecheza mechi ya kwanza goli 2. Huyo Anicet Oura amecheza mechi tokea amesajiliwa na magoli 2. Huyo Libasagwe tokea amesajiliwa na magoli 2 tu. Huyu Buba akacheza dakika 45 za kwanza tayari kashafunga magoli 2. Namuelezea nini tena zaidi ya wewe mwenyewe kugonga tiki? Mchezaji tumempata pale na tutavaa sana ribbon. Tunaomba hiyo dabi ya Kariakoo ikiwezekana waiite Buba Day.
Iwe Buba Day.
Yani tunaitamani, yani hatuna rasta lakini kile ile na makomo yetu haya haya tutakuja tumevaa kitambaa cha Buba.
Cha Buba. Umeona nini kwa Buba mpaka iwe Buba Day?
Mimi Buba tokea nasajiliwa niliamini ni mchezaji mkubwa. Hata mimi jana ungepita kwenye page yangu Instagram, nimeandika pale, jamani kesho twendeni KMC tukamwangalie Buba, na nimekuja tu ile naingia tu anafunga goli. Jakaa kidogo kafunga jingine na angeweza kupata hat-trick. Basi tu hatukuwa na ukatili, afu tuliamua tu kupoozesha miili yetu. Tumetoka kwenye mchezo mgumu wa kutafuta hatua ya kwenda robo finali, kitu ambacho tulifeli. Tuna mechi nyingine ngumu Jumapili, tunaenda kucheza Ruangwa na Namungo. Namungo ambaye sasa hizi unapoongelea wana top score kwenye ligi, ana goli 7. Kwa hiyo wachezaji pengine waliamua kutunza nishati, magoli yamepatikana mawili, tukalinda, mechi ikaisha.
Kuna wale ambao wanamfananisha Buba na Mwangosi.
Ndo nani?
Mwangosi wa Simba.
Yaani Buba unamfananisha na Mwangosi? Buba unamfananisha na Mwangosi?
Haya, wapo wanaomfananisha.
Mwangosi yeye na kipa na goli anashindwa kufunga. Mwangosi yeye na goli, kuna moja mechi ya Mashujaa yeye na goli kashindwa kufunga. Umfananishe na Buba? Mkuu serious, hawafanani hata kuanzia kwa maumbile yao, uchezaji wao, position zao. Huyu ni forward, yule ni mshambuliaji pase, striker. Sasa unamfananisha vipi? Yaani kwanza ni kuunajisi mpira. Mtu katokea huko Mbeya vijijini uje umfananishe na Buba mchezaji kutoka Gambia. Yaani amepanda ndege kuja kucheza mpira Tanzania. Umfananishe na Mwangosi ambaye anapanda gari sijui Kimbinyiko na kuja Dar kucheza mpira. Kuwa serious, hauwezi kumfananisha Mwangosi na Buba. Buba amepanda ndege amekuja kucheza professional Tanzania. Achana na Mwangosi ambaye amechukuliwa hapo Mbeya Tukuyu kaja hapa Dar kucheza mpira. Hawafanani kamwe, hawatafanana. Kwanza Buba jameni ni expensive player, hawezi kumfananisha na Mwangosi. Mwangosi sidhani kama mshahara wake unazidi milioni 4 pale Simba. Sasa Buba unajua analipwa shilingi ngapi kwenye kikosi cha Young Africans?
Ngapi?
Hiyo sikwambii, utafuta kazi yako mwandishi wa habari, katafute.
Tujuze.
Mimi sikwambii, nikikwambia pia unaweza ukabisha. Tafuta watu wa Yanga. Mtafute HR wa Yanga, mwambie jamani Buba kila mwezi mnamuingizia shilingi ngapi? Atakwambia Buba expensive, afu huwezi kumfananisha na Mwangosi. Hata Simba wenyewe hawezi kumfananisha Buba na Mwangosi. Ni wachambuzi tu wa ovyo ovyo wanaweza wakamfananisha na Mwangosi.
Tumalize na hili. Kila mtu nguvu yake ameihamishia katika FA pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna Simba ambao wamehamishia nguvu huko na Azam. Unaona mtoto bora katika hili?
Yaani nani? Sasa wewe miaka 4 tunachukua ubingwa, unakuja kuniuliza kutoboa. Sisi ndo tumerudi sehemu yetu ya kujidai. Sehemu yote, yani sehemu ya yani sisi ndo sehemu yetu. Kama kule kimataifa unadhani kwamba tulikuwa tuna shake shake, humu kwenye ligi sisi ni kwetu. Tunachukua ubingwa muda wowote unapotaka. Alafu tunafanya paredi lolote unalolijua wewe. Huku ndo kwetu. Yaani huku hata wenyewe wameumia.
Kwa hadhi yenu.
Huku hata wenyewe wameumia kwamba imekuwaje tena?
Wewe KEVO huko ndo kwa hadhi yenu, sio kule.
Sasa usininoti vibaya. Huku ndo kwetu ambapo yani unajua ni kama upambane vitani, vita ikushinde, urudi nyumbani, nyumbani patakushinda. Sisi tulikuwa vitani, mwendo tukaumaliza, tumerudi sehemu yetu pa kujidai. Miaka 4, 4 consecutive years, back to back champion. FA 4 consecutive back to back champion. Mimi nimekuja huku ndo bingwa mtetezi FA. Mimi ndo bingwa mtetezi ligi kuu. Mimi sasa hizi as we speak michezo ikilingana, niko juu kwenye msimamo, tukilitai michezo na timu zote, nipo juu kwenye msimamo. Na save hii Yanga tutaenda kwenye dabi, Simba tukiwa tumemzidi alama 6 tukilingana michezo. Yaani sasa hizi alama 3 hatuwezi tukafika kwenye dabi, bado tumewapita hizi 3. Yaani dabi inaenda kuchezwa, nimemwacha 6 clear na michezo tukilingana. Save hii.
Shukrani sana.
Shukrani sana.